Movie yetu inaanzia hapa. Tunamwona huyu dada akiwa amejilaza kwenye kochi. Mara ghafla tunasikia mlango unagongwa, anaamka kwenda kufungua. Mara cha ajabu kufungua tu anakutana na mpenzi wake wa zamani, yani ex wake. Huyu bidada alishangaa sana, lakini bwana mkubwa akamwambia, usijali kwa kuniona hapa, nimekuja, nimekumisi sana. Ndipo bidada akamwambia jamaa, uko sawa, lakini wewe unakujaje hapa? Tambua bado siku mbili tu mimi naolewa. Lakini bwana mkubwa akawa anampimishia tu, anamwangalia chini mpaka juu, akawa anammezea mate sana. Hapa mambo yakaanza, akamshika bwana akamwambia, usijali, mimi najua unaenda kuolewa na mimi nataka nikuoge mara ya mwisho, kwa sababu utakuwa kwenye ndoa yako, tutakuwa mbali sana mimi na wewe, hivyo nahitaji tufanye mara ya mwisho tu. Lakini wakati huo mazungumzo na vitendo vikiendelea, bidada huyu alimwambia ex wake, hebu usinifanyie hivyo bwana, ni vibaya. Lakini bwana mkubwa hakujali wala kusikia, ndipo alimpakata na kumbeba na kumtupa kitandani. Movie yetu inageuka upande wa pili. Hapa tunamwona mwamba ambaye anahitaji kumuoa yule dada akiwa ndani ya gari. Hapa akiwa anapaki gari nje ya jengo lake alimo kuwemo yule dada, kisha aliingia ndani. Bwana hapa mwamba akawa ameingia ndani, lakini cha kushangaza akawa amesikia harufu tofauti ya perfume aliyokuwa ameizoea. Si ndipo akaamua kuelekea chumbani bwana. Ili kufika chumbani anakutana na mziki wa ajabu. Hakutegemea kabisa kama mke wake huo mziki angeucheza. Yani mke wake mtarajiwa anafanya mapenzi na rafiki yake mume wake mtarajiwa. Hapa tunamwona mwamba kachoka sana, akiwa amenyong'onyea mwili na roho. Aliamua kurudi nyumbani. Hapa tunamwona akiwa amekaa na mawazo sana, akiwa anawaza hii ndoa itakuwaje na hii imekaaje. Yani mke wake mpenzi mtarajiwa wake ambaye bado siku mbili tu wanafunga ndoa, leo anamsaliti. Bwana mkubwa akiwa amekaa ametuliza akili kabisa, tunamwona Nifa mke wake mtarajiwa anaingia. Ndipo Nifa akafika na kumtwanga busu zito sana na kumuuliza mume wake, bebi, kulikoni? Mbona umepooza sana? Unaonekana una mawazo, kuna nini? Ndipo mwamba akamwambia Nifa, hapana, nimetulia tu. Bila kujali, bidada huyu akamuuliza mume wake, mipango ya ndoa yetu imekaaje? Hebu niambie, maana ninaisubiria kwa hamu sana, natamani sana iwe hata leo. Yani bebi, kesho kutwa naiona mbali sana. Ndipo bwana mkubwa bila kujali akamtazama sana mke wake akamwambia, usijali, itafika tu. Movie yetu inatupeleka moja kwa moja mpaka kwa huyu jamaa. Hapa tunamwona bwana mkubwa akiwa amekaa na rafiki yake wakiwa wanapanga mambo ya harusi. Ndipo Frenki akamuuliza jamaa, vipi mipango ya harusi inaendaje? Bwana mkubwa akamwambia, kama kawaida mipango inaenda, kila kitu kimeshalipiwa, maandalizi yanafanyika kama kawaida, yani kila kitu kitakuwa sawa, naamini mambo yatakaa bibie, hapa nasubiria ndoa tu. Ndipo bwana mkubwa akamwambia rafiki yake, ila na wewe sasa msimu unaofuata iwe zamu yako, siku hiyo usije ukaniletea mzaa bwana. Wakawa wanaongea wanafurahi na kucheka kweli kweli. Hapa ni mtu na rafiki yake. Ayawi ayawi, leo yamekuwa bwana huyu mchizi karuhusu ndoa kupita. Ama kweli amekuwa na moyo wa ajabu sana, yani kamfumania mke wake akiwa anafanya mapenzi na mwanaume mwingine, alafu leo kafunga naye ndoa kirahisi sana. Baada ya pilikapilika za hapa na pale, hapa tunamuona Nifa akiwa amejiandaa, yuko tayari kupokea penzi kutoka kwa mume wake, maana ndiyo siku ya kwanza ya ndoa yao. Kweli bwana, hapa tunamuona bwana mkubwa akiwa anajongea taratibu kuelekea kwenye kitanda, lakini akiwa na mawazo sana. Ndipo bibie akaamua kumpiga mabusu mengi sana kumweka katika hali ya usawa, lakini bwana mkubwa alikuwa hana mudi kabisa. Ndipo akamwambia bibie, hebu niache, nimechoka sana. Si ndipo Nifa kashangaa akamuuliza, unachokaje wewe? Ndio siku ya kwanza tu tumeonana, alafu kumbuka leo ni siku ya furaha mimi na wewe, hebu tafadhali usinifanyie hivyo. Hivi utambui kwamba nimepika chakula kizuri kwa ajili yako? Nimeandaa mikao mingi sana kwa ajili yako, hebu bwana usinifanyie hivi. Kweli bwana. Bwana mkubwa akamwambia, hebu niache, mizunguko leo ilikuwa ni mingi sana, nimechoka, sijisikii, hebu niache. Baada ya mazungumzo hayo, bwana mkubwa akaamua kuangusha gari. Wakati huo amegeukia upande wa pili, si ndipo bidada akaamua kumshika mwanaume wake. Ndipo bwana mkubwa akawa mbogo, akamwambia, tafadhali sana usinishike, nimeshakwambia niache, nimechoka. Ndipo Nifa akabaki amepigwa na butwaa tu na kuanza kujiuliza, mambo ya ndoa ndio haya, mbona bado mapema sana. Asubuhi kulipopambazuka, hapa tunamwona Nifa akiwa jikoni. Ndipo bwana mkubwa aliamua kumfuata kule, akamwambia, mke wangu, jana nilikuwa nimechoka sana, nisamee sana kama nilikukwaza. Ndipo bwana mkubwa akamsogelea mke wake, akaanza kumpapasa bwana na kuanza kumpiga mabusu kama yote. Lakini wakati huo wanandoa hawa wakiwa wanajongea kuelekea sebleni, hapa tunamwona Nifa akiwa anaipandia kwa juu, kwa kuwa walikuwa na uhuru mkubwa sana. Bwana mkubwa alimwambia Nifa, hebu niache, kuna sehemu nahitaji kuwahi, kuna kazi naenda kuifanya. Nifa alibaki amepigwa na butwaa.
Kisha alimuuliza mume wake, kwa nini unanifanyia hivi? Endelea kuwa na mimi storyteller wako Alpha King. Hii ni sehemu ya kwanza tu. Endelea kufuatilia sehemu ya pili kujua wanandoa hawa hatima yao ni nini baada ya mke wake kumsaliti mume wake kabla ya ndoa. Usiache kusubscribe channel yetu, bonyeza alama ya kengele ili tutakapoweka movie mpya uweze kupata taarifa sahihi na kwa muda sahihi.
Hii ni channel bora kwako.